Maeneo ya Kiomoni, msikilizaji, bado tunaendelea kukumbushana juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Tunaendelea na kampeni yetu. Aliyoko mbele yetu ama ambaye tunaye hivi sasa atakwenda kujitambulisha, alafu tutaanza mazungumzo yetu na nini anacho cha kuweza kutuambia. Karibu sana kwa kufahamu wewe ni nani?
Mimi bwana, kwa jina naitwa Bwana Mohamed Mwalimu Hamza, ni afisa mahusiano wa Tanga Environment Conservation ama kwa kifupi inaitwa TECO. Hii ni asasi ya uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa mazingira pamoja na usafi wa mazingira pwani pamoja na nchi kavu, yani bara.
Ndio, katika maeneo mengi ambayo tumezunguka eneo la Kiomoni na nyinyi pia mmezunguka, umeweza kujionea hali halisi. Una kipi cha kuweza kuongea na ukamsaidia mtazamaji na msikilizaji?
Kwanza nimeshukuru sana katika mwaliko wa jiji letu la Tanga kupitia maafisa mazingira wetu ambao katika siku ya mazingira duniani kualika taasisi yetu ama asasi yetu ya Tanga Environment Conservation ili kushiriki nayo katika swala zima la upandaji miti kwa lengo la utunzaji mazingira. Kwa hiyo tulipofika kwenye kata ya Kiomoni ama mtaa wa Kiomoni, tulijaribu kustarehe sisi ambao wakereketwa ama wataalamu wa kimazingira kuona mandhari ambavyo eneo hili linahifadhiwa. Kwa hiyo tukaona ni makosa tu madogo madogo ambayo yanahitaji elimu, tuweze kuwasaidia jamii kwa elimu ili waweze kuwa na moyo zaidi wa kuweza kusimamia na utunzaji wa mazingira ili kurudisha uoto wa asili usipotee.
Lakini miti ambayo tunaiona maeneo ya Kiomoni mingi inaonekana imepandwa mijoro ya kutosha na miti ya asili naona imebaki michache. Hapo naongeaje?
Hapo ndipo pale pale tunapotakiwa kusimamisha elimu. Tunatakiwa tusimamishe elimu kwa nguvu, kwa ili watu watambue, kwanza wamtambue Mwenyezi Mungu, nini makusudio ya kuleta miti iliyokuwepo duniani, na pia kila miti kuipa eneo lake husika, na kuweza kutambua pia Kiomoni ni miti gani. Hapa tulipo tuko chini ya mti wa mzambarau ambao ni mti wa asili, ingawaje kwa bahati naona ulikatwa ukapasuliwa mbao ama dau, lakini bado umechipua na bado uko vizuri, tofauti na uzuri wa kijani cha mti wa mjooro, kwa sababu ni mti wa asili ambao sio mti wa kupanda, ni natural tree. Kwa hiyo hata ukiangalia chini mataka yake ulioangusha hapa chini, kama utajaribu kupafungua, una imani kwamba chochote kachokipanda kitakubali kutokana na hizi takataka ambazo za huu mti wa asili. Kwa mti wa asili una faida, unaandaa mboji ya kutosha na unaandaa unyevunyevu wa kutosha, ambao leo ukienda chini ya mwarobaini ama mjohoro huwezi ukaupata unyevunyevu kama huu. Kwa hiyo hata banoai ambao wanaorutubisha ardhi hapa chini kwenye mti huu wa asili utakuwepo. Sasa kikubwa na malengo sahihi, tunahitajika kutoa elimu husika iwafikie jamii ili waone nini faida ya hii kuwepo kwa miti na nini faida ya Mwenyezi Mungu kutuandalia mandhari nzuri na miti mizuri. Kwa mfano huu mti ile wewe kibiolojia kuuangalia, kuuona, kuna virutubisho fulani na gen ambazo zinazoingia mwilini mwako, na unapokula tunda lake zambarau hutengeneza kongosho ambayo inakuwa ni yusrin ya kuweza kucontrol damu mwilini, na kuto kuzalisha chembechembe za nini, za sukari, kupata maradhi ya sukari. Kwa hiyo hii miti ya asili ni miti ambayo ni muhimu sana tuirudishe kwa uwepo kwenye maeneo na hata matunda yake. Na Mwenyezi Mungu anatuonyesha mifano. Leo ukichukua mwembe wa badi ukiupanda, ukuaji wake na ukuaji wa huu mwembe wa asili hapa ambao tunauona huu hapa nyuma yetu au mbele yetu, utakuta ni tofauti. Leo ukiangalia mwarobaini tulioupanda ule pale ulivyo, unaona kabisa kwamba nani mjoro ulivyo umechoka juu, lakini nani mzambarau ukiangalia juu unakuvutia, ukiangalia mwembe juu unakuvutia, ukienda kwenye mkungu utakuvutia. Kwa hiyo kuna miti ambayo ni miti rafiki kwa afya zetu na miti rafiki pia Kwa afya za ardhi yetu na mazingira yetu.
Ndio hapo tukizungumzia afya ya mazingira, je, ni kila aina ya mti inapandwa popote?
Hapana, huwezi kupanda popote.
Kwa nini?
Mwenyezi Mungu amepanga kama vile unavyoona leo, ukimwona binti wa kike hana ndevu, lakini ana ndevu. Na kama atakuwa na ndevu yeye atakuwa na huzuni akitembea kwenye watu. Kwa hiyo hata ule mti ambao sio rafiki katika maeneo ukiupanda nao pia utakuwa na huzuni, kwa sababu miti nao pia ni moja, tuweze kuweka katika grupu la viumbe ambavyo visivyozungumza, na pia tunaweza kuweka katika ekolojia yake ya mti kama mti. Mti wa baharini, ambapo pale baharini kila siku nazungumza tukiwa kwenye vipindi, kuna miti aina 6 mpaka aina 5 ambao watu wengine hawajui, kiangalia mikoko tu hii, lakini mkoko ule ule huwezi ukaja kuupanda hapo ukaota. Mzambarau, mkungu, mwembe huwezi kwenda kupanda baharini ukaota, ni mti.
Ni mti lakini umepanda sehemu sahihi, ndio swali hilo.
Kwa hiyo unakuja kuta yani ile sehemu haiwi rafiki. Wako watu wengine wamechukua hata hii miti mitiki wamepanda katika maeneo yao, ina miaka mingi, lakini hata dameti 6 haipati. Akiwa bwana ina miaka 8 hii, kwa sababu amepanda sio sehemu rafiki, lakini pale pale inamuonyesha mti mwingine ambao rafiki wa mti ule ambao umekuja labda nyuma unavyoota. Kwa kuna elimu ambazo hazihitaji kusoma, zinahitaji kuangalia kwa macho, zinahitaji kuangalia kwa fikra.
Tunaona mazingira ya mjini, nyumba nyingi zimezungukwa na miasho badala ya miti labda ya matunda. Je, kuna faida wanaoipata?
Faida hawana, hakuna wanaoipata. Hata kivuli cha mwashoki sio kivuli sahihi wala sio kivuli salama, kwa sababu mwashoki ni mti ambao unanyoka kwenda juu. Sawa, unanyoka kwenda juu moja kwa moja, ni tofauti na ile miti pia ni bado sio miti ya taifa letu.
Kwenda juu moja kwa moja. Kumbe ni ya wenyewe.
Ya wenyewe sehemu zao hizo wenyewe wanazojua kwamba hii miti ndio asili yake,
Kwa sisi tunalazimisha.
tunalazimisha. Ndio
Ndio, basi ningependa kujua wito wako wa mwisho kabisa kwa jamii ambayo inakutazama, lakini pia kwa serikali unaweza ukatoa ushauri juu ya umuhimu wa kupanda miti ambako itakuwa inasaidia mazingira yetu.
mimi kwanza natoa wito kwa serikali na pongezi kubwa kwa kuhamasisha watu kupanda miti, na pia natoa maoni ya kwamba wito umepokelewa, watu tunapanda miti kwa wingi. Nafurahi. Kwa mfano leo ukiingia kwenye YouTube ukiangalia siku ya mazingira duniani utakuta sehemu mbalimbali tunapanda miti. Lakini je, hiyo miti tunaoipanda ni miti rafiki? Je, hiyo miti tunaoipanda ni miti ya asili?
Asili au badi?
Au ni miti ya kubadi, ama ni miti ambayo ya kutoa taifa jingine kuleta kwa taifa jingine? Kwa hiyo lazima turudi nyuma kidogo, ingawaje tutasema tumechelewa, hatujachelewa, tuweze kurudisha miti ya asili. Na serikali kuu kupitia wakala wa misitu TFS wasimamie sasa hivi ile miti yote ambayo ni ya asili na ni ya kupanda kama vile miembe, mikungu, mizambarau. Sasa hivi tufute kabisa vibali na urafiki wa kutengeneza vitu mbadala kama mbao ama kuni, kwa sababu sasa hivi tunakwenda katika vitu ambavyo vinapotea. Leo kusanya watoto 10 wenye umri wa kuanzia miaka 20, 25 mpaka 30, mwambie nahitaji mzambarau, nahitaji mkunazi, nahitaji mkungu, nahitaji si mfuru. Kwa kweli katika watoto wako uliowapanga 10 10, unaweza ukawakosa wote ama ukapata wawili, ambao ni msiba. Ni msiba. Na msiba wa pili, tuende katika nadharia, mtu anakwenda leo kijijini kwa babu, anakwenda katika msimu wa mavuno wa miti ya matunda, lakini matunda hakuna. Ni tofauti na watu wenye umri watu wa 60, 70 na kuendelea. Hivyo vitu walikula hao matunda na walikuwa na afya njema na walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo lazima tumpe Mwenyezi Mungu haki yake, si kwa ibada tu, hata na kurejesha vile ambavyo viko katika ardhi yake aliyoumba Mwenyezi Mungu.
Tufanye ibada, lakini pia wajibu wetu tutimize.
Tutimize, turejeshe vile ambavyo vilivyokuwa vipo katika hii dunia, ambayo ni miti ya asili na uhifadhi wa mazingira, misitu yetu irudi, wanyama wetu waliopotea ambao sasa hivi hawapo nao warudi.
Kwa sababu hawawezi kukaa misitu yao na miti yao wanaoipenda hakuna hawezi akakaa.
Okay. Basi nikushukuru sana, nikupe nafasi ujitambulishe tena kwa kufahamu wanaokutazama, alafu tutakuwa tumemaliza maongezi yetu.
Mimi kwa jina ni Bwana Mohamed Mwalimu Hamza, kama alivyozungumza, ni mratibu mahusiano wa Tanga Environment Conservation, kwa kifupi ni TECO. Kwa hiyo nashukuru ujio wenu wa hapa Kiomoni ambao tulikuwapo katika siku ya mazingira duniani, tukafanya zoezi la upandaji miti, na twashukuru wananchi wamepokea na uongozi wanaisimamia miti ambayo ilikuwa imepandwa kupitia halmashauri yetu ya jiji la Tanga pamoja na taasisi yetu na wadau mbalimbali waliohudhuria siku hiyo ya mazingira.
Mazingira. Asante.
Mungu aliumba mbingu